Ni kitu ambacho kilikuwa kimesemekana. Sasa mpaka kufikia sasa hivi hatujajua kwamba serikali yetu inatusaidia vipi sisi wananchi wake wa kawaida, kwa sababu tuna mihangaiko tunatoka kila siku na tunavyotoka kila siku, na kadri maisha yanavyozidi kupanda, na sisi wa hali ya chini na wengine ambao wanategemea kwamba kutafuta kipato kwa kujitegemea wenyewe inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kama serikali yetu, mama yetu Samia Suluhu, tunamuomba sana atusaidie wananchi wake, hata kuangalia jinsi gani atatusaidia kuhusu hili swala la kwenye upandaji wa mafuta na hata nauli kupanda.
Tunawaumiza wazazi. Kuna hali za wananchi waliokuwa maisha duni sana, wana wanafunzi 4 mpaka 5, wote wanawalipia nauli. Mtu ana familia yake, wote labda wanafanya kazi za vibarua, mama, watoto na baba, wote unakuta wanatoka asubuhi. Maisha yamekuwa ni mabaya. Mimi ninachosema kwamba kupanda kwa nauli sio swala la kushangilia watu kufurahia. Mimi mwenyewe ninamiliki chombo kama bajaji, lakini sihitaji nauli ipande.
Ya mamlaka husika waingilie kati, tujue kweli sasa serikali ipo. Au wale waliochaguliwa na mama ndio wajue sasa bwana, mama sisi katuchagua, sisi tuwaingilie kati kusudi tuone serikali inaendeshwa kimamlaka.
Dada kwa upande wangu changamoto sana ya kesho. Sasa hii bwana. Kwa sababu abiria wengine bado hawajatikia wito huo, bado hawajajua rasmi yani kama kweli kesho nani wangu itapanda au haipandi.
Sio kama tunafurahishwa sisi, ni kawaida kwa sababu mafuta ameshuka bei kidogo. Angekuwa hayashuki, mara anashuka mara anapanda, haeleweki bei ya mafuta. Bei orea haieleweki. Leo anapanda, kesho anashuka. Yanashuka asilimia ndogo, anapanda asilimia kubwa. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali angalau hii nauli ipande hivyo hivyo kidogo.
Yaani itakuwa bado kidogo kwa upande fulani, kwa sababu mafuta bado hatujaridhika nayo bei ambayo imewekwa, ila tutaangalia maslahi yatavyokuwa kwa kesho.
Safari zile ambazo ni za kilomita 10, hazizidi kilomita 10, nauli ya sasa ni shilingi 500. Ule uchambuzi wa kitaalamu wa kuonyesha kwenye kikotoo ilikuwa shilingi 601 na senti 22. Kwa hiyo hiyo nauli yake itakwenda shilingi 600. Kilomita 11 hadi 15, natoka pale unaona ile safari zilikuwa nyingi. Kilomita 11 mpaka 15 ilikuwa shilingi 550, inakwenda shilingi kwa kihesabu sasa ni 685 na senti 14. Hizo tukisema ulipe mtu hana hizo senti, tumeziraundi zimekuwa shilingi 700. Kilomita 16 hadi 20 nauli ilikuwa shilingi 600. Mchakato unaonyesha shilingi 804 na senti 08. Tumeiraundi na kwenda shilingi 800. Nauli ya kilomita 21 hadi 25 ya sasa ni shilingi 700. Mchakato kikokotoo chetu kinatuambia shilingi 897 na senti 22 ambayo tumeiraundi itakuwa shilingi 900. Ile ya kilomita 26 hadi 30 nauli ya sasa shilingi 850. Kikokotoo chetu kinatupeleka shilingi 1087 na senti 64 ambaye ni shilingi tumeraundi kwenye shilingi 1100 kutoka shilingi 850 1100. Kilomita 31 hadi 35 nauli ya sasa ni shilingi 1000. Kikokotoo kinatupeleka shilingi 1284 na senti 87 ambayo tumeiraundi kwenye shilingi 1300. 1300. Kwenye kilomita 36 hadi 40 ambayo ni kiwango cha juu, nauli ya sasa ni 1100. Kikokotoo chetu kinatupeleka kwenye shilingi 1407 na senti 66. Hii tumeraundi kwenye shilingi 1400.
Mtazamaji wa EATV, nipo katika kituo cha mabasi cha Makumbusho, kituo ambacho kinapeleka watu kutoka Makumbusho kuelekea maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Kitu kikubwa ambacho wananchi wameweza kukiomba ni kwamba serikali iendelee kutoa elimu, itafute ruzuku kwa ajili ya kushuka kwa bei ya mafuta ili nauli zisiweze kupanda. Nikiripoti kutoka hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.